Nataka kukimbia? Kaa chini.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mlembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika.
Natamani kujua yule mwanamke mlikuwa mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Nilikuwa natoka kwenye kazi zangu nikakutana naye njiani. Akaniita akasema, dada njoo nikwambie. Nikaenda akaniuliza kwa mwenyekiti unapajua? Nikamwambia ndio napajua. Akasema naomba unipeleke. Nikamuuliza kuna nini? Akasema kuna shida. Nikaamua nimpeleke.
Nini? Kuna shida? Wewe ndio mtu wa kuelekeza. Wewe ni afisa mpango miji eh? Alikwambia ni kwa nini umpeleke kwa mwenyekiti?
Alisema kwamba bodyguard wake amepotea.
Amepotea. Na mlipofika kwa mwenyekiti mlisema nini? Nataka kujua mlisema nini? Alikwambiaje alipofika mwenyekiti?
Alifika namwambia hivi kwamba bodyguard wake amepotea.
Leo nahitaji kujua. Ninahitaji kujua yule mwanamke anahusika na nini hapa kijijini. Nataka kujua yule mwanamke anahusika na nini na amekuja kufanya nini hapa kijijini. Ni kwa nini anahitaji kuongea na wanawake peke yao?
Mimi sijui, nilikutana naye tu leo ndo nilivyomuona.
Na ni kitu gani kilikufanya ukamuita baba yangu mzazi?
Nilivyokuangalia ulikuwa na hasira, nikaamua niende nimuite baba yako.
Ah, wewe vipi hapa? Unasikia raha umie eh?
Naumia.
Eh?
Naumia.
Unaumia?
Naumia.
Huyu kijana wako mbona haonekani mpaka sasa hivi?
Ndio nami nashangaa. Najua tokea jana tulivyoachana kijana wangu sijamuona. Na ndio maana nimekuja hapa kuangalia kwamba jana tuliachana kwamba leo tukutane tuangalie kama hao watu wameshapatikana. Ndio maana nimekuja hapa. Mimi kijana wangu tokea jana sijamuona. Yuko wapi?
Na wakati walitoka hapa mimi niliwaambia asubuhi saa 2 wao hapa. Na kijana wako ndiye aliyekuwa mstari wa kwanza. Sasa mpaka sasa hivi haonekani. Sasa la kufanya tukajaribishe kumtafuta. Tutafute kwake, akikosa kwake tuende kwenye shughuli zake kule anapofanyia.
Tena hilo umeongea kweli.
Na hilo ndio la kufanya kabisa.
Hai. Twende kwake.
Hii hapa. Mama wewe. Funga. Funga hapo.
Odi. Odi. Lakini mbona pamefungwa kwa nje?
Kabuga mwanangu.
Huyu atakuwa ameshaondoka. Naona amefungia kwa nje.
Naona atakuwa kule kazini kwako anakugongea mchanga.
Unafahamu?
Napafahamu kule kwenye mawe.
Twende.
Sasa twende tukamwangalie tuone kama inawezekana nani Tuone kwamba inaendelea.
tumfuate sasa.
Mimi nashangaa mimi na wewe tunagombana bure. Nina uhakika mke wako unaye wewe mwenyewe, na yule mlinzi wangu unaye wewe mwenyewe pia, na yule binti upo naye wewe. Mimi natokea kwenye shirika la Haki Sawa kwa Wote, sio shirika la wanawake tu. Sikutaja shirika la wanawake tu, nilitaja shirika la Haki Sawa kwa Wote, ambapo na wewe ukiwemo. Hilo shirika na wewe linaweza likakubadilisha muonekano wako na maisha yako yakabadilika. Sasa nashangaa unalumbana, unagombana na mimi, tunaanza kukosana kwa vitu hata ambavyo havipo. Naonaje ukanipeleka ili tukamaliza tofauti zetu, nikaona wale watu wangu.
Kwamba shirika ni la Haki Sawa kwa Wote.
Ndio.
Kama tukimaliza tofauti, nitakuwa ni kijana mwenye maisha mazuri hapa kijijini.
Tabadilisha maisha yako hapa kijijini na utakuwa kijana tofauti kabisa.
Sawa. Twende kwa nikakuonyeshe watu wako walipo.
Sasa mbona unanishika hivi?
Oh. Nimekosea eh?
Eh.
Nisamehe.
Ah, twende sasa.
Tangulia.
Kabwiga, kwani umeamua kuwafanya hivi watu wangu? Wamekukosea nini? Mbona wewe una roho ya kinyama? Hata hivyo unavyoonekana unaonekana tu. Mbona una roho chafu kiasi hiki? Swati, umekuwaje ndugu yangu? Na umekubali kabisa udhalilishwe kiasi hiki? Kabwiga,
Kaa chini. Nakwambia kaa chini. Lala chini.
Kwa sababu ipi?
Lala.
Kwa kosa lipi?